Utu si utu basi, akishabana pua wale watu wake wanavyomsifu, wewe kiboko.
Una utulivu mtaalamu.
Utu na utulivu, mwenzako anapiga Komasava moja tu, anafyatua kila nyonga, eh?
Dunia nzima.
Hadi
Eh.
Hapo
Alikiba.
Bwana
Anamaliza
anakutana na watu.
Yaani Alikiba
Sasa sauti sio inakusaidia nini?
hajui kuvaa, yani Kama Diamond, kama Diamond safari hii Sweden, kila mtu amefurahia, kila mtu amesema Diamond amebadilika performance, anaimba yani toka ameingia mpaka anashuka kwenye stage anaondoka airport, hajakaa chini masaa 2.
Yaani ngoja, kwa sababu kama sauti si angesema maskini. Hmm? Performance ya Diamond sio mchezo.
Diamond
Na watu bado wanamzuka vile vile.
Anaimba yani anapiga, yani hajasimama hata dakika masaa 2
Tena kwenye performance kamwacha mbali mno haya. Yaani kwenye performance ya jukwani.
Huwezi kushindanisha,
kusimama hivi sio mchezo,
Eh?
huwezi kushindanisha.
Yaani huwezi hata
na anatakiwa kuweka airport
ALIKIBA hajui kuna
wewe unaenda kuimba utu. Kwa mfano mimi nakuuliza swali, ndio nyimbo yake inauzika. Alafu Diamond anakamata mic anakuja na Komasava. Wewe mwenyewe utatikisa mguu kwenye nyimbo gani? Utu. Bana pua.
Au Komasava.
Diamond anakubana pua anatafuta hela. Ha?
Utu ya yule aliyoimba kwenye nini mtu wa kaswida, nani mwanamke ameimba Mariam, ameimba Mariam.
Eh, ndio kama ile. Wanamdanganya kweli, na wanaomdanganya ni hawa ma DJ. Unajua kuimba, sasa nisaidie, hana hela hapa chochote. Unajua kuimba wewe, mimi nasema kwanza, kila siku naambiaga hajui kuimba, anajua kubana pua. Yaani kuimba nyimbo zile hazihitaji kubana pua. Bani pua, kwa sababu sa art. Michael Jackson yule, the best performance ever. Kuwa bana pua. Wasanii kama kina Lon Richard wabani.